Samia, Nchimbi, Mwigulu, dawa imeanza kuwaingia taratibu eh? Huyo ndio Mungu, huyo ni baba wa yatima, huyo ndio mume wa wajane, huyo ndio mke wa sio wake. Mungu wetu tunamwamini kwa 100%. Mmekabidhi nchi mikononi mwa jeshi la polisi? Vipi? Mmekabidhi nchi kwa Abdul? Mbona hamueleweki? Mmekuwa kama mazipezipe. Ni kama vile akili zenu sasa hivi mmeanza kuchanganyikiwa. Kila aliyeshiriki uovu wa kuwaua Watanzania hatokuwa salama. Mnajua nini? Hamtopata shida nyinyi tu, ni mpaka vizazi vyenu. Jeshi la polisi, sijui mnasikia, mlikuwa mnaona raha vile mlikuwa mnaua watu, ni laana mpaka vizazi vyenu vya nne. Mungu aliyemuumba Mungu kwa mtu kwa mfano wake, huyu Mungu aliyemuumba mwanadamu alikuwa na sababu, hakumleta ili wewe uje umuue. Na sasa hivi sisi ndio Watanzania halisi mnaotuona, na hatutobadilika. Mmeona polisi mna kazi za kufanya sasa hivi eh? Ikifika sikukuu kama tarehe 1 Krismasi mko bize mitaani. Haya ndio yatakuwa maisha yetu. Na sasa hivi tunaanza kulipa kisasi. Hii si tania. Hii ni vita ambayo hata kibiblia si dhambi. Mabalozi wa nyumba kumi kumi na wajumbe wenye viti wa serikali za mitaa tunakuja kuwasalimia. Mwenye nyumba kama umempangisha moja ya hawa watu ninaokuambia, nyumba yako iko hatarini. Mmekataa kutusikiliza. Wajumbe watu wa serikali za mitaa mmetumika kwa asilimia zaidi ya 100 kumaliza vijana wetu. Ninyi ndio mnaotuletea wauaji kwenye majumba yetu na wanateka ndugu zetu na kuwaua. Ninyi ndio sosi ya kila tatizo kwenye hii nchi. Hatutowaacha. Ninawaahidi. Yeyote ambaye unapenda maisha yako sasa hivi, yani hebu waza tu kwamba una ulinzi gani hivi wewe mjumbe, wewe falafala, una ulinzi gani? Sisi tukija hapo tunakuja kukusalimia. Yani kuweni makini, ashini ishini kwa tahadhari, ongezeni sana ulinzi, jilindeni wenyewe. Damu za ndugu zetu hazitoenda bure, kwa sababu Samia anatangaza maliziano huku akiendelea kuteka na kuua watu kwa spidi ya ajabu. Vijana wanauawa kila siku, wasema ukweli na wanaongea haki amekuwa akiwakamata kila siku na kuwaweka vizuizini na kuwatesa. Mzee Malisa ni mzee ambaye ametumikia kwa hii nchi muda mrefu. Ni mzee ambaye hakuwa na mawaa, aliamua kujitenga na uovu wa CCM, mkaamua kwenda kumuweka huko mlikoenda kumuweka, na mpaka leo mnamtesa. Samia wewe ni shetani. Samia wewe ni katili. Unasimama mpaka unataja jina la Mwenyezi Mungu. Samia leo ukifa wewe, sherehe ambayo tutaifanya, watoto wako wataumia mara mbili. Alafu nikupe pole tu mwanamke mwenzangu, umezaa mitoto mizipezipe isiyo na akili. Sijui kizazi chako ni cha aina gani. Umezaa watoto wote mataira. Na maanisha hauwezi kuwa na watoto wenye akili timamu ukaendelea kuishi katika haya unayoyaishi. Ni heri ukaachia hii nchi ukaikabidhi, wala usiachie hii nchi ukasema sijui unampa Nchimbi unampa nani. Jitoe mazima, kabidhi nchi, siko mikononi mwako sasa hivi umejipatia. Ikabidhi nchi, sema jamani, mimi sitaki tena. Okoa roho yako Samia. Huu mwaka utoboi. Mwaka huu hauwezi kutoboa. Juzi umesimama kuhutubia, roho yako imejaa kifo, yani roho ya mauti imeshakuvaa. Cha kujiokoa ni kutoka. Samia, umeua roho za watu wengi. Sisi hatuna shida na wewe, ni kukosa tu akili na uchizi wako unaojitia. Sisi hatuna shida na wewe. Samia, leo ukisema kwamba mimi ninaiachia hii nchi, sawa, Rudi kwa mizimu huko, nenda katambike. Rudi sijui kama ni kwenye nini, kwenye kwa Mungu wako, nenda katubu, nenda jitakase, tuachie nchi yetu. Sisi hatutokuwa na shida na wewe kabisa. Kama utatuachie, unaendelea kututesa, unatesa vizazi vyetu. Samia, unatuumiza. Hatutokubali. Kila anayekuunga mkono Samia sasa hivi ni vita ambayo umeshaitangaza toka tarehe 29. Ndugu zetu hawawezi kufa bure, damu zao haziwezi kumwagika bure. Mulilo unajifanya mbabe mbabe, na wewe Chalamila wewe kujitoa ufahamu na kujifanya hamnazo wewe. Sisi sio watu tena wa kufokewa. Si mmeona ukali unapungua kidogo kidogo, lakini mnafata watu, mmemkamata Nicodemus, mnajua mlikompeleka. Mwachieni kijana wa watu. Hamwezi mkaua wenye akili wote. Mwisho wa siku kuna kesho. Yaani mnataka mtuletee huo ujinga, alafu mtuvalishe upumbavu na hofu, watoto wenu waje kututawala milele. Mwigulu Nchemba kashaandaa ile toto lake lile libroila lile ambalo akili ni kama vile hana. Si kufuru, lakini yule mtoto yule hana uongozi ndani yake. Mmetuletea tu mitoto yenu ambayo haina hata akili, mnaua watoto wenye akili, watoto wenu watutawale. Hatutokuja kukubali. Sisi hatukubali. Mwigulu, sisi hatukubali. Mmeona mnavyoropoka ropoka upumbavu, mnavyogombana nyinyi kwa nyinyi. Mmeona mnavyosusiana vikao humo ndani. Taarifa zenu tunazo. Ni Mungu anajibu. Ni yale maombi yameanza kujibiwa. Samia, unatangaza maridhiano ulivyo mshenzi wa tabia. Unatangaza maridhiano huku ukiongeza spidi kwenye kuua watu. Askari wenu mmewapa mamlaka ya kuua ovyo ovyo. Na bado mmeenda mmemkamata Nicodemus, mpaka leo hamjasema chochote. Sisi sio wenda wazimu, sisi sio wajinga. Ndugu zetu ambao mnawaua kila siku, sisi tutalipa kisasi. Tunalipa kisasi. Huyu Mungu anaendelea kunificha mimi ndio Mungu ambaye atawaumbua nyinyi. Na tutahakikisha kila mmoja nyumba yake inaingia na msiba. Mmeona wenzenu walivyoanza kuwa vichaa eh? Msihisi kwamba mna kinga au mna waganga wazuri. Huu moto kila mmoja utamgusa. Tunaumia sana, tuna maumivu sana. Tanzania ni nchi ambayo tulitakiwa tuishi maisha ya kifalme. Tulitakiwa ni nchi ambayo wananchi wake wana furaha zaidi duniani. Lakini mlichokifanya, mnachukua pesa za Watanzania, mnachukua rasilimali zetu, mnajineemesha nyinyi, mnaendelea kutufanya tuendelee kuwa wahitaji wa maji. Eti maji mpaka leo miaka 60 na ngapi ya uhuru hakuna maji. Ili tu mchukue picha mwende mkaombe huko. Mmekuwa nchi ombaomba, mnajimilikisha mali nyinyi, sisi tuendelee kuteseka. Sasa hivi Tanzania barabara ni mbovu. Ukijitolea kutengeneza barabara unakamatwa, unapewa kesi. Wanataka barabara ziendelee kuwa mbovu ili waendelee kuwa ombaomba. Samia, hauwezi hata kuongoza familia yako, hauna akili hiyo. Yaani katika marais wa ovyo kuwahi kutokea duniani, wewe ni rais wa ovyo, mpuuzi na ni mpumbavu. Wewe sio rais, wewe sio rais ambaye unafaa. Sio rais ambaye yani hauna chochote, hauwezi. Achia ngazi. Achia ngazi. Achia ngazi Samia. Sisi mbona hatuwezi kukuachia? Sisi hatuwezi kunyamaza. Hatuwezi. Pamoja na kwamba mnatuandaa kuwa maskini wa milele, sisi hatuwezi kunyamaza. Hakuna namna zaidi ya hii kuachia hii nchi. Sisi sio wajinga tunapiga tu kelele, hapana. Lakini jamani, vijana, huu ni wakati wetu, lazima tulipe kisasi. Tutalipa kisasi kwa sababu mmeweka nguvu kwenye kuua ndugu zetu. Kila siku mnawaua. Kila siku mnawaua. Wenye akili wote mnataka muwamalize ili mitoto yenu isiyo na akili. Alafu Mungu alivyo ajabu, mitoto yenu yote ni mabogas. Na ndio mnataka hao mnatuandalia tuje tuwanyenyekee kesho waje waendelee kuila nchi. CCM ni mdudu mbaya sana. CCM ni pepo kwenye nchi. Linatakiwa liondolewe kwa nguvu zote. Samia, dawa itakuingia. Hiki ndio kitu, I swear, dawa itakuingia. Hizi damu ambazo umemwaga hazitoenda bure. Hazitoenda bure. Samia, Samia utalipa. Samia, tutahakikisha unalipa. Tutahakikisha ukai kwa amani. Yaani aliyeona ile picha juzi amemuona mama huyu jamani ameivaa roho ya mauti. Yaani ni mtu amekuwa Yesu wangu. Yaani mpaka sasa yani yeah. Bado. Si umeshindwa kutafuta namna, umeshindwa kuachia nchi. Bado. Twende hivi hivi.
Asante sana. Mengi yanazidi kufanyika pale nchini Tanzania, watu wakiongea mambo tofauti tofauti kuhusiana na Mama Samia Suluhu na wale ambao wako katika serikali yake ya CCM, ambapo tetesi imekuwa siku mingi wakisema, mara wanasema kwamba Mama Samia anaugua, wengine wanasema kwamba Jakaya Kikwete pia anaugua. So ni mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea pale nchini Tanzania, ambapo watu wengi wanajiuliza ni nini ambapo inaendelea pale, wengi wakisema kwamba wale ambao waliweza kuuliwa ama waliweza kuaga tarehe 25, tarehe 29 mwezi wa Novemba ndio damu zao zimeanza kufanya kazi. Sijui una maoni gani kuhusiana na haya yote ambayo yanafanyika pale nchini Tanzania na maoni ya wananchi pale nchini Tanzania. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema.